Yote ambaye ameokoka anajua purpose katika Mungu na anajua kwamba hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti bado sitaogopa mabaya, Bwana atanilinda.
Mm. Mm.
Nijapoanguka mara saba bado nitasimama.
Mm.
Kilio kijapokuwa kinaweza kikawa usiku kucha, furaha yangu inakuja asubuhi.
Haleluya.
Hivyo basi nataka kushauri wote, kama popote ambapo ulipo umekuwa ukiwaza, na ndiposa wasikilizaji wangu, labda umenitumia ujumbe wa kujinyonga na nikakosa kukureply.
Haleluya. Mm,
Ni utoto, wacha nikwambie ni utoto. Wacha kujifanya kwamba nataka kujiua, sina sio, unatushutua, unatutisha ati pasa mimi nimefika mwisho, naona kama nataka kujiua.
mm. Ati unashtua watu.
Wacha nikwambie, umeteseka duniani alafu unajiua, unaenda kuteseka tena motoni milele na milele.
Eh, mm, mm, mm.
Vumilia na Mungu atakuokoa. Wacha kutisha watu kutafuta sympathy, ati mimi nitajiua, mimi nitajiua.
Yeah. Mm, mm, mm.
Wewe kujiua kwako hakunizuii mimi kuendelea na maisha yangu, hakuzuii yule ambaye anakusumbua kuendelea na maisha yake.
Ndio.
Mbona unatisha watu kujiua jameni?
Kabisa. Acha vitisho.
Najua maisha ni magumu saa zingine.
Mm,
Kabidhi Yesu hayo maneno na ungojee Bwana Yesu atatoka.
mm,
Mimi nilijaribu kujiua mara tatu.
mm.
Mara ya tatu alikata kamba kama nimejihang juu. Na siku wakati wa mwisho nikiwa nataka kujiua nilikuwa na poison kwa mfuko.
Mhm. Yeah.
Watu wengi hawajui mimi niliokoka namna gani.
Mm,
Niliokoka nikiwa nimeenda kwa mkutano kuomba maombi ya mwisho ninywe sumu nife.
mm. Yes.
Hapo ndipo nilipata wokovu. Nilikuwa na sumu kwa mfuko na ambayo niliiba kwa jirani ya kuua mchwa. That's when I wanted to go. Lakini baadaye Mungu nikapata mtu wa Mungu akaniambia wewe huwezi kujiua.
Mm.
And today niko hapa namtia moyo. Kwa hivyo acha kukimbizana na mambo ya sumu.
Amen. Mm.
Hiyo idea ni ya kishetani.
Mm.
Achana nayo, endelea kumpenda Mungu. Ambia Mungu kuanzia leo tamaa na kiu ya kujinyonga nimeiondoa na mimi nakufuata.
Mm. Katika jina la Yesu.
Kufa, wacha, kwani ukikufa katika Bwana, wacha nikuulize, kwenda motoni na utajiri na kwenda mbinguni bila pesa, gani mzuri?
Yeah. Mm. Mm.
Si uteseke alafu uingie mbinguni kuliko uteseke alafu uende shetani.
Kwenda mbinguni. Tumalize mchungaji.
Amen.
Tuko na dakika tu moja. Mm.
Wacha tuombe.
Yes.
Baba wetu, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo tumelisikia leo. Asante kwa ajili ya msikilizaji wetu popote ambapo yupo.
Mm. Mm.
Asante kwa ajili ya taifa letu.
Ndio Bwana. Yes.
Asante kwa ajili ya familia Media Max. Asante kwa ajili ya nchi nzima.
Mm. Ndio.
Leo hii Baba, tunasimama kwa sababu ya kupinga vifo vya machua, premature, vifo vya mapema.
Oh yes, immature ndio.
Baba, leo hii tunajua majanga yamekuwa mengi, dhoruba zimekuwa mingi, magonjwa yamekuwa mengi, watu wanakufa.
Mm. Mm. Mm.
Baba, leo hii katika jina la Yesu tunakemea vifo katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Ndio, nakemea katika jina la Yesu, spirit ya vifo shindwe katika jina la Yesu.
Natangaza uzima na afya, natangaza amani katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Mm. Yes.
Maroho zote za kujiua tunazing'oa na kuziondoa.
Tunakataa. Ndio.
Nanena amani juu ya taifa la Kenya, amani juu yako, amani juu ya kila mmoja ambaye anatusikiza.
Yes. Yes. Mm. Ndio.
Baba, naomba ujitukuze katika maisha wanao. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Yes. Amen. Na kwa wewe ambao unataka wokovu, sema Bwana Yesu, niko mbele zako, natubu dhambi zangu, nisamehe makosa yangu, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, niko mbele zako, natubu dhambi zangu, nisamehe dhambi na makosa. Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Ninakiri kwa kinywa changu Yesu ni mkombozi wa maisha yangu na nimeokoka.
Nakiri kwa kinywa changu Yesu ni mkombozi wa maisha yangu na nimeokoka.
Sema amen.
Amen.
Amen. Asante.
Amen.